Vijana sasa tumeamua. Mara mingi wanasemanga ati vijana ni viongozi wa kesho, na hii kesho tunaangalia haifikangi. Kwa hivyo ujumbe wangu kwa vijana, popote penye uko na labda uko na kipawa fulani ulipewa na Mungu, jitokeze. Ni wakati wetu sasa, na hakuna uongozi wenye unakuja kwa njia ile ambayo umekaa tu alafu inakuja. Tuamuke, wakati wetu umefika 2027, tuende tu fight, alafu tubadilishe hii nchi. Lakini wapo tutaachia wazee na hao wezi, tutaumia, watoto wetu wataumia na Kenya itakuja kuangamia. Na ninashukuru sana Mheshimiwa mstaafu Uhuru Kenyatta, pahali penye yako popote, ameona nchi inaenda kwa mkondo mbaya, anahimiza vijana muamuke, muamuke, bara lote la Afrika na Kenya tunaenda kuonyesha nini ulimwengu ya kwamba wakati wa vijana umefika. Muamuke pahali penye mko, msiangalie mambo na pesa. Wezi wako wanaiba pesa, wanakuja kuwafunga tena macho. Akikuletea pesa, tumia hiyo pesa juu ni ushuru wako. But what we need or what we expect from our leaders is ile kitu tunaita long lasting solution ya maisha ya wananchi. Hiyo ndio tunatafuta. Kwa hivyo wakati huu ni wa vijana, muamuke. Tumeamuka na tutashikana na tutabadilisha nchi. Asanteni.
Asante sana. Bila shaka amesema wakati ni wa vijana almaarufu Gen Z, Millennial na wale wengine wote ambao wanajitoza katika ulingo huu wa kisiasa mkaweze kuamka na kuweza kuokoa ama kukomboa nchi yenu. Mheshimiwa, tumesema asante sana, wacha tukaonane tena siku.
Thank you.